Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Katika darsa yetu ya somo la fiqhi tunaishi na kitabu Alfiqhu Almuyassaru fi Dhawi Alkitabi wa Sunnah, na tungali tupo katika masala ya sujudu sahwi kama sikukosea, na inshallah leo tutaondokea katika pahala tuliposimamia. Lakini kabla sijaendelea na darsa, nitapenda kujua kwamba sauti yangu inafika huko au haifiki.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inafika mahali.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na nani anakumbuka hasa bidhabti tulisimamia wapi?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nakumbuka tupo kwenye sababu za sijida sahwi.
Salam.
Nasema kikiongezwa kitu au kikipunguzwa kwenye kitu kwenye jinsi ya swala au kukiwa na shaka. Kwa hiyo tulienda mpaka masala ya tatu. Kwa hiyo leo ndio kwenye masala ya nne. Nakukumbukia mimi.
Oh. Kwenye masala ya nne au taraka wajiban, sio?
Naam. Sasa sijui kama na wenzangu tuko pamoja.
Ni hapo hapo.
Kama nimekosea basi.
Ni hapo hapo nakumbuka hivyo. Taib, natumai nyote mnanipata vizuri, sio?
Naam, mwalimu, kwangu inafika vizuri.
Taib. Kwa hivyo tunaondokea hapo tuliposimamia katika masala ya namba 4 katika hayo masala wakati gani itawajibika sijida tu as-sahwi. Kwenye namba 4 tulifikia akasema hivi, akasema au taraka wajiban, au huyu mtu akiacha jambo la wajibu. Akiacha jambo la wajibu katika swala atatakiwa asujudu sijida mbili za kusahau. Lihadithi Ibn Buhainata radhiyallahu ta'ala anhu qal, kwa hadithi ya sahaba Ibn Buhaina amesema salla lana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam rak'atayn, alituswalisha sisi mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama raka mbili, min ba'dhi as-salawati, katika baadhi ya swala. Haikutajwa swala gani, lakini anasema katika baadhi ya swala mtume alituswalisha raka mbili sisi. Thumma, kisha baada ya hapo, qama, akasimama, falam yajlis, ikawa mtume sallallahu alayhi wasallam hakukaa kitako. Na sote tunafahamu ya kwamba kwenye rakaa ya pili katika zile swala ambazo inaongezeka rakaa ya tatu na rakaa ya nne, basi kwenye rakaa ya pili pale mwenye kuswali anatakiwa akae kitako kwa ajili ya tashahudi ya kati na kati pale. Na ile tashahudi ya kati na kati tumetaja huko nyuma tunakotoka, ni katika wajibat as-sala, ni katika wajibat as-sala, mambo ya wajibu katika swala. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam hakukaa kitako pale, yani taraka tashahud al-awwala, yani Mtume sallallahu alayhi wasallam akaiwacha ile tashahudi ya mwanzo pale. Faqama annasu ma'ahu, wakasimama watu pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu yeye ndo imam na wanaona kwamba labda inawezekana ikawa swala imebadilishwa, kuanzia leo hakuna tena kukaa kitako pale. Faqama annasu ma'ahu, wakasimama watu pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallama. Falamma qada salatahu, wakati alipomaliza swala yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, alipoimaliza ile swala Mtume sallallahu alayhi wasallama, Alipoimaliza ile swala Mtume sallallahu alayhi wasallama, wanadharna taslimahu, na tukawa tunaisubiria sisi salamu yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Au unaweza kusema wanadharna taslimahu, tukawa tunaiangalia salamu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwamba tunamsubiri atatoa salamu au hatoi salamu. Swala ndio ishamalizika, kama ni rakaa nne ndo rakaa ya nne hiyo shafika, Mtume ashakaa tashahudi mpaka mwisho pale. Wanasema wanadharna taslimahu, tukawa tunaitazama na kuiangalia salamu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, atatoa salamu au hatoi salamu? Tunasubiri. Basi tulipokuwa tunasubiri hilo, kabbara, akaleta takbira kabla taslimi, kabla ya kutoa salamu. Alipoleta takbira kabla ya kutoa salamu, fasajada sajidataini wa huwa jalisun, akasujudu sijida mbili hali ya kuwa yeye amekaa kitako Mtume sallallahu alaihi wasallama. Thumma, kisha baada ya hapo, sallama, ndiyo akatoa salamu. Tayib, natumai kila mmoja amelielewa hili tukio kwa namna lilivyoelezwa hapo. Anasema sasa, thabata hadha bil khabari, hili tunaloliona hapa hili limethibiti kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kitu gani kilichothibiti kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Imethibiti Mtume amewacha tashahudi ya mwanzo, na tashahudi ya mwanzo ni wajib katika wajibat za sala, katika mambo ya wajibu katika sala. Kwa hivyo hiki kitendo kimethibiti bil khabari kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fi man taraka tashahud al-awsata, kuhusiana na mtu ambaye, fi man, kuhusiana na yule ambaye taraka tashahud al-awwala, amewacha tashahudi ya mwanzo. Fayuqasu alayhi, basi itakisiwa juu ya tukio hili. Fayuqasu alayhi, patakisiwa juu yake sairul wajibati, mambo yote ya wajibu yaliyobakia. Hapa tusikilize vizuri sana. Okay, kwa nini inasemwa ya kwamba mtu akiwacha jambo la wajibu atasujudu sijida mbili za kusahau kwa lazima? Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu imethibiti Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposahau ile tashahudi ya kwanza alisujudu. Mtu anaweza akakwambia, lakini mimi naona hapa imethibiti kwenye tashahudi tu, haya mengine yanaingia vipi? Tukio lililotokezea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, amesahau tashahudi. Kwa hivyo na sisi tukisahau tashahudi tutafanya kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, haya mambo mengine vipi? Kwa mfano, angalia anavyotoa mfano, anasema katarki tasbihi fi rukui wasujudi. Kwa mfano kuacha kuleta tasbihi, katarki tasbihi, kama vile kuacha kuleta tasbih fi rukui wasujudi, katika rukuu na katika sijida. Haya ni mambo ya wajibu. Tumesoma katika darasa zilizopita kwamba ni wajibu mara moja mtu aseme subhana rabbiyal azim katika rukuu na subhana rabbiyal a'la katika sijida. Mara moja ile ndiyo wajibu. Sasa akiwacha mtu hakuleta ile pale, tutamwambia wewe lazima usujudu sijida mbili za kusahau. Atatudai sisi ushahidi wa kisheria, mbona muniambie mimi ni sujudu sijida mbili za kusahau? Tutamwambia kwa sababu Mtume aliposahau tashahudi ya kwanza akasujudu sijida mbili. Huyo mtu atatujibu sisi, atwambie, mbona wewe unanitolea ushahidi kwa tukio la tashahudi ya kwanza, na mimi na wewe tunazungumza kuhusiana na kuleta tasbihi. Mimi nimesahau tasbihi katika rukuu au katika sijida, wewe unanitolea hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam kasahau tashahudi ya kwanza. Sasa jawabu lako litakuwa vipi hapa? Jawabu lako litakuwa wewe ni kwamba thabata hadha bil khabari, kweli lililothibiti kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama ni hili tukio la Mtume kuacha tashahudi ya kwanza, lakini kisheria fayuqasu alayhi, inakisiwa juu yake, kwa sababu qiyas ni katika masadiru tashria. Qiyas kilichokuwa sahihi, kipimo kilichokuwa sahihi, na kipimo hiki hafanyi mtu yote, sifanyi mimi na wewe, wanafanya maulama rahimahumullahu ta'ala. Wanakisia mambo kwa mujibu wa dalili zilivyo. Jambo hili na hili linafanana katika hukumu, Kwa hivyo tunalikisia hili juu ya hili. Fayuqasu alaihi sairu alwajibati, kwa hivyo yanakisiwa juu yake, juu ya lile tukio lililotokea kwa Mtume katika tashahudi ya kwanza, mambo yote ya wajibu yatakisiwa vile vile, kwa sababu kile kitu kilikuwa ni kitu cha wajibu kilichotokezea kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katarki tasbihi fi rukui wasujud, kama vile kuacha tasbihi katika rukuu na sijida. Wa qawlihi, na kauli yake mtu mwenye kusali, baina sajidataini, baina ya sijida mbili, ile kauli anayosema mwenye kuswali rabbi ghfirli, rabbi ghfirli, ewe Mola wangu nisamehe mimi. Wa takbirati alintiqal, na zile takbira za miondoko, zile takbira zile za kwenye swala zile, Allahu akbar, Allahu akbar, ukiondoka hapo umekwenda hapo, ukiondoka hapa. Mtu akisahau kuleta ile ni jambo la wajibu, basi tena hapo ataleta sijida ya kusahau. Kwa hivyo haya ni mifano ametajwa hapa, kama mtu kuacha tasbihi katika rukuu na sijida, kadhalika kuacha kusema rabbi ghfirli baina sijidataini, kadhalika kuacha takbiratul intiqal. Haya yote ni mambo ya wajibu yanakisiwa kwenye kile kitendo kilichomtokea Mtume cha kusahau wajibu ambayo ni atashahudul awsat, ile tashahudi ya kati na kati. Haya, fungueni maiki tuulizane ambaye hajaelewa kwenye kipengele hichi. Naam.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi kwenye kipengele hichi mahali nimeelewa, isipokuwa swali langu dogo tu lina sehemu mbili. Hivi vipengele vyote vinahusisha na hadithi, zote zinakuja hadithi, Mtume ilimtokea hivi likafanyika hivi. Sasa mimi nitaka kufahamu kwamba kwa mfano utaenda mtu utamueleza hivi, utamwambia na hadithi hii imekuja, atakwambia hebu nithibitishie hiyo hadithi. Kwa hiyo nataka kufahamu hizi hadithi unani ukweli unani wake kwamba nitamthibitishiaje kwamba hii hadithi ni sahihi au nyingine sio sahihi. Hapo ndo kuna kwenye changamoto, kwani na sisi ukiangalia ndo tunaanza kujifunza.
Tayib. Kwenye kitabu chetu hiki kwenye hadithi mwisho huwa inawekwa namba. Swali zuri sana. Kwenye kitabu hiki tunachokisoma mwisho wa hadithi inapomalizikia inawekwa namba. Kwa mfano hii hadithi inayoonyesha kwamba Mtume aliswalisha raka swala fulani, kwenye rakaa ya pili akasimama, hakukaa kitako, watu wote wakasimama. Alipomaliza swala yake watu wakawa wanasubiri atatoa salamu au hatoi salamu. Pale pale Mtume akapiga takbira, kabla ya kutoa salamu akasujudu sijida mbili hali ya kuwa amekaa kitako, kisha thumma sallama, kisha ndo akatoa salamu. Umeona hapo kuna namba 6 nyekundu hapo kwenye hicho kitabu.
Naam, nimeiona.
Maana yake hiyo chini huku kuna namba 6 utaangalia. Ukiangalia chini huku namba 6 utaona hadithi hii muttafaqun alayhi, imewafikiwa juu yake. Ikisema hivi tu maanake hapo wamekubaliana maimamu wakubwa wawili wa hadithi, Imam Bukhari na Imam Muslim, wote wamewafikiana katika kuitoa hadithi hii. Na hapo tena hiyo hadithi haina shaka ndani yake. Kisha akasema rawahu al-Bukhari biraqam, ameisimulia hadithi hii al-Imam al-Bukhari kwa nambari 1230. Tayari? Wa Muslim biraqam, na Imam Muslim amesimulia kwa nambari 570. Kwa hivyo vitabu vinasoma kwa utaratibu huu. Mimi mara nyingi huwa nawacha vitu kama hivi pale kwa sababu havina umuhimu sana kwetu sisi, lakini ikibidi sasa inabidi ndo mtu kama ulivyoeleza anaelekezwa huko.
Naam, shukrani.
Na hiki kitabu chetu tunachokisoma sisi asilimia 99 wamejitahidi kuepuka mambo dhaifu katika kila masala. Ile kaulu rajih wanayoiona wao ndio ina nguvu na dalili zake zina nguvu, ndio wakaiweka katika kitabu hiki. Hakuna masala ya hadithi dhaifu wala nini, yani wamejitahidi sana hadithi zenye nguvu zinazokubalika kutumika ndio walizoziweka. Ushafahamu sio?
Naam, shukrani.
Wamejitahidi sana. Basi ni hivyo. Mwingine ambaye hajaelewa masala tuliyosoma? Haya, tunaendelea mbele. Basi anasema wayajibu sujudu sahwi, na inawajibika kusujudu sijida ya kusahau. Idha shakka fi adadi rakaati, pindi atakapopata shaka Yule mwenye kuswali, fi adadi rakaati, kuhusiana na idadi ya rakaa. Falam yadri, ikawa hajui, kam salla, ngapi amekwisha kuziswali. Wayajibu sujudu sahwi, itawajibika lazima asujudu sijida ya kusahau. Idha shakka, pindi atakapopata shaka mwenye kuswali, fi adadi rakaati, kuhusiana na idadi ya rakaa. Falam yadri, ikawa hatambui wala hajui, kam salla, amekwisha swali ngapi, sijui tatu au sijui nne. Wadhalika, na tukio hilo linaendelea hivyo, athnaa as-salati, kati na kati ya swala, yani yumo ndani ya swala hakuimaliza, ndani ya swala yake kati na kati, athnaa as-salati, ikamjia ile shaka pale, basi ataambiwa wewe unatakiwa lazima usujudu sijida ya kusahau. Atauliza huyu, kwa nini nsujudu sijida ya kusahau mimi? Ataambiwa liannahu, kwa sababu adda juz'an, ametekeleza sehemu katika min salatihi, katika swala yake, mutaraddidan, hali ya kuwa anajirudirudi, yani kuna vijidakika na vijisekunde vilipita katika ile swala, hana yakini juu ya anachokifanya, anajirudirudi, sijui ni hivi au ni hivi. Pale inakuwa nia inadhoofika, nia mwenye kuswali, kwa sababu nia ya mwenye kuswali, mimi ninaswali adhuhuri raka 4, nia ya mwenye kuswali, mimi ninaswali magharibi raka 3. Sasa huyu nia yake ishaanza kudhoofika, hii ya tatu au ya nne hii, kashaanza kujichanganya yeye mwenyewe. Mutaraddidan, hali ya kuwa ni mwenye kujirudirudi, fi kaunihi, katika kuwa yeye, minha, fi kaunihi, katika kuwa hiyo sehemu aliyopo hivi sasa, minha, imo ndani ya swala, au zaidan alaiha, au imezidi juu ya ile swala anayoiswali. Liannahu, kwa sababu yeye huyu mwenye kuswali, adda juz'an min salatihi, ameitekeleza, ameifanya sehemu katika swala yake, mutaraddidan, hali ya kuwa anajirudirudi. Anajirudirudi vipi? Yani ana wasiwasi, ana shaka. Anajirudirudi vipi? Fi kaunihi, katika kuwa hii sehemu hii anayoifanya hivi sasa imempatia shaka, hii sehemu minha imo ndani ya swala, inatokamana na ile swala anayoswali, au zaidan alaiha, au ni yenye kuzidi juu ya ile swala. Hapa yeye anajirudirudi hapa. Sasa kile kitendo cha kurudi hivyo, ile anayoifanya akiwa hana uhakika nayo, ndiyo au siyo, nishazidisha au sijazidisha, fadha'ufati niyatu, hapo hapo ndipo ikadhoofika ile nia yake yule mwenye kuswali. Wahtajat, na ikahitajia ile nia yake ambayo ashaidhoofisha kwamba mimi natakiwa ni swali rakaa 4 net. Sasa ishadhoofika, ishacheza, sijui ishazidisha, sijui ishapunguza. Wahtajat, ikahitaji ile nia yake liljabri, kuungwa, kuunganishwa. Na kitu gani kitakachotumia kuunganisha? Bisujudi, kwa kusujudu. Wahtajat, na ikahitajia ile nia yake liljabri, kuungwa, bisujudi, kwa kutumia sijida. Kwa sijida ndiyo glue ya kuunganisha lile pengo lililotokea katika mtikisiko wa ile nia. Atatakiwa lazima asujudu. Na hayo yote tunayapata liumumi hadithi Abi Hurairata, kwa ujumla wa hadithi ya Abi Huraira. Kuna hadithi imekuja, tukiitazama kwa ujumla wake inatuelekeza hivyo. Anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qal, kwamba mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam amesema, idha qama inna ahadakum, hakika mmoja wenu, idha qama yusalli, pindi anaposimama anasali, jaahu shaitanu, huwa anamjia yeye shetani, falabasa alayhi au labasa alayhi, shetani yule anamchanganya changanya yule mtu, tia mawazo, kampeleka kazini, kampeleka sokoni, mke wake anamdai talaka, sijui hichi, yote anamletea pale kwenye swala. Hatta la yadri, mpaka inakuwa hatambui yule mwenye kuswali, Kam salla, ngapi amekwisha kuziswali. Hatta la yadri, mpaka inakuwa ye hajui wala hatambui kam salla, rakaa ngapi amekwisha kuziswali. Fa idha wajada dhalika ahadukum, basi pindi atakapolipata hilo mmoja wenu. Kuna mtu hakufunga maiki yake, nani huyu? Haya, kila mmoja awe makini na maiki yake isinikere. Tayib, basi fa idha wajada dhalika, pindi atakapolipata hilo, ahadukum, mmoja wenu, pindi atakapolipata hilo mmoja wenu katika swala yake akalihisi hilo. Fa idha wajada dhalika ahadukum, pindi atakapolihisi, atakapolikuta hilo mmoja wenu, falyasjud sajidataini, basi na asujudu sijida mbili, wa huwa jalisun, hali ya kuwa amekaa kitako pale. Hadithi hii iko wazi kwa ujumla kabisa kabisa kwamba mtu anatokezewa na shetani katika swala. Shetani yule anakuja kumtia huku na huku, kumchanganya katika swala yake. Hii inawezekana shetani yule akafanikiwa kumtoa katika ibada ya swala. Ikafikia vipi? Ikafikia hajijui amekwisha kuswali rakaa ngapi. Ikifikia hivyo basi anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, nenda kasujudu sijida mbili. Anasema wa huwa fi hadhihi alhalati baina amraini, na huyo mwenye kuswali huyo ambaye ametokezewa na mashaka katika swala yake, hajui ameswali rakaa ngapi, lazima tutamkuta katika hali mbili. Tuzizingatie vizuri hali hizi mbili, utajikuta tu imma hivi au hivi. Kwa hiyo ufanyeje? Ndo tunakwenda kuona. Wa huwa, na huyo mwenye kuswali huyo, fi hadhihi alhalati, katika hali hii, baina amraini, anakuwa kati na kati baina ya mambo mawili. Imma an yakuna shakku, imma itakuwa ile shaka aliyonayo, biduni tarjihin, pasina kutilia nguvu. Yeye amepatwa na shaka katika swala, lakini hakuna upande hata mmoja wenye nguvu, li ahadi lihtimalaini, katika moja ya yanayowezekana mawili, kwa sababu ye ana shaka hii ni rakaa ya tatu au ni rakaa ya nne. Kwa hivyo lazima kuna moja linawezekana. Inawezekana kweli ikawa ni rakaa nne au inawezekana ni rakaa tatu. Kwa hiyo haya tunaita ihtimalaini, yawezekanayo mawili, ima inawezekana hivi au inawezekana hivi. Sasa inawezekana ikawa huyu mwenye kuswali ana shaka hii ya tatu au ya nne, na ile shaka yake haina nguvu hata upande mmoja katika hizi tatu au nne, kwa sababu kuna mwingine akili yake inamtuma sana hizi tatu, lakini tu ana mashaka, inawezekana ikawa nne, lakini ile shaka yake imemili sana hizi tatu, na kuna mwingine shaka yake imemili sana hii ya nne. Mimi nakumbuka sa rakaa ya tatu nimeswali, nishaiswali na kilinitokea hivi hivi hivi, anayakumbuka ile mazingira. Kuna mtu dhana yake ya nguvu anayo, lakini huyu tunamzungumza sasa, hali ya kwanza hana dhana ya nguvu, yeye ana mashaka tu. Imma an yakuna shakku, imma itakuwa ile shaka alionayo biduni tarjihin, pasi na kutilia nguvu, pasi na kupata nguvu, li ahadi lihtimalaini, moja kati ya yawezekanayo mawili ambayo yeye ndo ameyatilia shaka. Basi ikiwa hana nguvu katika upande wowote, fa fi hadhihi alhalati, basi katika hali hii yeye anayo mashaka lakini hana nguvu, wapi ashike? Katika hali kama hii, yaakhudhu bil aqall, atachukua kile kichache, wayabni alaihi, na atajengea juu yake. Kivipi? Atapata shaka yeye hii ni rakaa ya tatu au ni rakaa ya nne. Anaambiwa wewe chukulia hii ni rakaa ya tatu, Kwa sababu wewe huna rujhan, huna dhana yenye nguvu ambayo sisi tutakuruhusu wewe basi egemea kwenye dhana yako ya nguvu. Wewe huna. Sasa kama huna dhana ya nguvu, usalama wako chukulia kwamba bado ni rakaa ya tatu, jengea kwenye ule uchache. Usije ukasema bwana ya nne hii, kumbe ya tatu. Lakini wewe jengea kwenye ya tatu, jengea kwenye ya tatu, kisha malizia ya nne. Hata kama ilikuwa kweli ni rakaa ya nne, lakini kwa kweli itakuwa salama. Ile rakaa utakayoongeza kweli itakuwa ni ya tano, lakini huna makosa kwa sababu ni shaka ile. Lakini usalama umeanza kujijengea kwenye chache ukamalizia nyingi, kuliko kujijengea kwenye nyingi ukatoa salamu, kumbe ilikuwa wewe umeswali chache. Natumai masala inaeleweka vizuri. Qala fa fi hadhihi alhalati, katika hali hii, ya'khudhu bil aqall, atachukua kile kichache. Baada ya hapo wayabni alaihi, na ataendelea kuijenga ile swala juu ya huo uchache. Kwa maana atajishika yeye, kwa mfano mimi hii ni rakaa ya tatu, atajenga rakaa ya nne kwenye ule msimamo ambao yeye amekuwa nao, ataendeleza rakaa ya nne kuikamilisha. Baada ya hapo wayasjudu lisahwi, atasujudu kwa ajili ya kusahau. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallama, kwa sababu Mtume kasema, idha shakka ahadukum fi salatihi, pindi atakapopata shaka mmoja wenu katika swala yake, falam yadri, ikawa hajui, kam salla, ngapi amekwisha kuziswali, thalathan am arba'an, tatu au nne, yeye hajui ameswali ngapi. Falyatrahi shakka, basi na aitupilie mbali ile shaka, waliyabni ala mastaiqana, na ajenge swala yake juu ya kile anachopatia yaqini. Thumma, kisha baada ya hapo, yasjudu sajidataini, atasujudu sijida mbili, kabla an yusallima, kabla ya kutoa salamu. Mtume kasema shaka itupilie mbali, jenga swala yako kwenye yaqini, kisha baada ya hapo utasujudu sijida mbili. Sasa huyu bwana mkubwa ambaye anaswali hapa yaqini hana, yaqini hana. Mtume katuelekeza mtu mwenye yaqini, huyu yaqini hana, yeye ana shaka. Kwa naomba usalama zaidi, wewe jengea kwenye uchache, yani jipe yaqini kwenye uchache, usijipe yaqini kwenye nyingi, kwa sababu wewe yaqini huna. Upande wa pili anasema amma idha ghalaba ala dhannihi, ama itakapozidi nguvu, ghalaba, itakapozidi nguvu, ala dhannihi, juu ya dhana yake, ikizidi nguvu, watarajaha, na ikapata nguvu, ahadul ihtimalaini, moja kati ya yale yawezekanayo mawili, fa innahu ya'malu bihi, hakika yeye atafanyia kazi kile ambacho amepata nguvu. Kwa hiyo kweli ana shaka, lakini akili yake inampa nguvu sana kwamba ni hivi, basi vile ambavyo anapata nguvu ndivyo atakavyojengea. Wayabni alaihi, kisha atajenga swala yake juu ya msimamo huo. Wayasjud sajidataini lisahwi, kisha atasujudu sijida mbili za kusahau, liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, fi man shakka wa taraddada, kuhusiana na mtu, fi man, kuhusiana na mtu ambaye shakka, amepata shaka, wa taraddada, na akajirudirudi katika swala. Mtume amesema falyataharra sawaba, basi na atafute usawa, yani atulize akili yake, anautafuta usawa ni upi katika ya tatu au nne, usawa ni upi, autafute ule usawa. Thumma, kisha baada ya hapo, liyutimma alaihi, atimize swala juu ya huo usawa atakaopata. Liyutimma alaihi, atimize juu ya usawa atakaopata, yani ala taharri, juu ya ule utafutaji, ule utafutaji aliofanya ule, kakaa katuliza kichwa, katafuta, kapekua mpaka kapata, basi atimize swala juu ya utafutaji huo aliyoupata. Thumma, kisha baada ya hapo, liyusallima, na atoe salamu, na baada ya kutoa salamu, thumma liyasjuda sajidataini baada an yusallima, kisha asujudu sijida mbili baada ya kutoa salamu.
Tayib, natumai masala itakuwa imeeleweka vizuri. Sasa kama kuna mtu hakuelewa na afungue maiki ili tuulizane, halafu tusonge mbele. Naam. Naam.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi na swali dogo tu hapa kwenye kutafuta usawa. Sasa inaweza ikachukua kwa muda gani kwamba hapa sasa nafikiria kwamba nipo kwenye ya mbele raka ya tatu au ili nipate yakini niendelee na hili interval ya muda gani at least hapa naweza akasema inatosha, sababu mwingine anaweza akachukua hata dakika 5 3.
Huyo mwenye dakika 5 3, bila shaka huyo hajui usawa kwa wapi huyo, mpaka kafika kwenye dakika hizo. Kwa kweli sikumbuki mimi binafsi kuona kwenye kitabu au maelezo ya wanavyuoni.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam. Zuia kidogo. Zuia kidogo. Sikumbuki mimi kuona labda maelezo kwenye kitabu au maelezo yote ya wanavyuoni kuhusiana na dakika ngapi huyu mtu achukue. Sikumbuki hilo kuona. Lakini kwa hali zilivyo katika vitabu ni kwamba ahakikishe mtu asiweke fasli, yani kipambanuzi, mpaka hatuwezi kumtofautisha baina yake yeye mwenye kuswali na baina ya mtu ambaye haswali, kakaa tu barazani anafikiria. Yule kakaa anafikiria barazani pale na huyu kakaa yumo ndani ya swala anafikiria, hao wote wako sawa sawa kwa namna walivyo. Sasa hivi ndio haitakiwi. Kwa ni kiasi cha binadamu kujitofautisha na aliyeko nje ya swala. Yeye yumo ndani ya swala, huyu atulie pale au tafute ule usawa. Bila shaka yoyote akitulia kidogo tu, kama kweli kuna nguvu, dhana ya nguvu, kuna kitu nakikumbuka, labda kuna tukio fulani lililotokea, hilo ndo linamfanya akumbuke hii ni rakaa ya ngapi, atakumbuka tu biidhnillah. Akimswalia Mtume kimoyomoyo pale, basi atakumbuka tu. Lakini kama hakumbuki, haiji, basi asijitoe zaidi katika swala. Sasa ikawa anafanya mchezo mwingi, al-abthul kathir katika swala, kwa kutumia fikra yake na moyo kaenda nje, sasa inakuwa hiyo ni hatari zaidi. Kwa hiyo bidhabti sikumbuki au sijawahi kuona, lakini kiushauri mwenye kuswali asifanane na mtu ambaye hayumo ndani ya ibada ya swala. Unafahamu sio?
Naam, barakallahu.
Naam, nani yule alifungua maiki? Naam, Abdurrahman.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nilikuwa nauliza hivi ustazi, yani ni muda gani nitasujudu sijda tisawi baada ya salamu na ni muda gani nitasujudu kabla ya salamu?
Kwa mujibu wa maelezo tuliyoyasoma kwenye kitabu, nadhani yako mbele hapa. Tutajibu sasa hivi inshallah ile swali. Nitalijibu hapo mbele kidogo. Kuna kipengele al-mas'alatu rabi'a ndio anazungumzia hilo swali. Kwa hiyo fanya subra kidogo inshallah. Na mwingine.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh ustaz.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Ustazi, mimi nilikuwa naomba tu kama iko ni sijida sahwi unakuwa unatumia neno la subhana rabbiyal a'la kama kawaida, ama inakuwa unaweza tu kaenda sijida tu sahwi bila kutumia hizi haya maneno ya kwenye sijida?
Kama vile unavyosujudu sijida ya swala ndivyo unavyosujudu sijida ya kusahau, kwa muundo na maneno na kila kitu. Utakavyosujudu sijida kwenye swala ndivyo utakavyosujudu hizi sijida za kusahau. Ingawa imekuja riwaya dhaifu inayosema kwamba mtu akisujudu sijida ya kusahau atasema subhana man la yansa wala yanam, ametakasika yule Mwenyezi Mungu ambaye yeye hasahau wala halali. Sisi binadamu ndio madhaifu, tunasahau na tunalala. Iko hiyo, lakini ni riwaya dhaifu Na sisi hatutumii riwaya dhaifu kwenye kuabudu. Kwa hivyo itabakia kwamba mtu akisujudu anasema maneno ya kawaida yanayosemwa katika sijida zetu za ndani ya swala. Wallahu a'lam. Naam, mwingine.
Jazakallah khair.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mwalimu, katika hii sida sahawi huku nakumbuka kuna kipengele huku tulisoma kwamba ukisahau ndani ya swala, maana unaita sida sahawi ndani ya swala, ni kabla hujatoa salamu.
Naam.
Ikiwa kama umesahau ushatoka katika swala, unaleta nje. Lakini hapa pia tumesoma hadithi mwisho, nadhani tunaona hapa, tumeona hapa.
Mimi nakumbuka niliposomesha ndo nilitoa maelezo hayo, lakini kitabu sikumbuki kama kiliandika hivyo. Ushanielewa sio?
Naam, nakumbuka hiyo.
Mimi ndo nilitoa maelezo hayo, na huo ndio msimamo ambao mimi nikisomesha husomesha hivyo wanafunzi. Lakini tutaona hapa kwenye kitabu msimamo wa wanavyuoni walivyoandika, kwa sababu hiki kitabu tunachokitumia kinatuongoza katika masala mazima ambayo tunasoma, chochote kile, kama swala kama nini, kinatuongoza. Na wamejitahidi kama nilivyosema kukusanya zile kaulu rajih, kauli zenye nguvu wanazoziona wao. Tutaona maelezo yao watayatoa mazuri alhamdulillah. Lakini bila shaka mimi kama mwalimu kwenye hili somo, bila shaka nitakuwa na baadhi ya misimamo yangu kutoka kwenye vitabu vingine ambayo pengine inawezekana kidogo ikatofautiana na msimamo ambao tunasoma kwenye kitabu. Kwa hivyo ndio mara nyingine huwa na upachika ule msimamo ambao unauona huu ni mzuri zaidi kuliko ni huu. Si kwamba huu ni mbaya au hauna dalili au la, mambo yote alhamdulillah ni mambo mazuri, ni mambo ya kisunna kabisa, hakuna mambo ya kizushi, isipokuwa tu mambo huzidiana na moyo kukinai. Kwa kama mwalimu, kuna baadhi ya vitu huwa na kinai na msimamo fulani wa wanavyuoni wengine, ndio nakuwa naueleza hapa, unaeleweka. Kwa kitabu ni kama tochi, kinatumulikia katika barabara, lakini hakitufungi kutekeleza mengine ambayo yako kwenye misimamo ya vitabu vingine. Kwa hiyo tutaona msimamo kwenye kitabu hapa utatolewa kuhusiana na usujudu wapi, ndani au nje. Ingawa huo msimamo ambao mimi nimeutoa ndio nimekinai nao kwamba mtu akisahau akakumbuka ndani ya swala, basi atasujudu ndani ya swala, na akisahau mpaka akamaliza swala akatoa salamu, huyu mtu itabidi akija kulipa atalipa, atasujudu nje ya swala, kwa sababu yeye alikuwa ashavunja ile swala yake. Huu msimamo huko kwenye vitabu vya wanavyuoni vikubwa, na mimi kama binadamu, kama mfuatiliaji, nimekinai na msimamo huo. Kwa hivyo tuendelee hapa mpaka tufike kwenye hiyo kesi, tutaona wao wameeleza vipi. Anasema mata almasalatu thalitha, mata yusannu, ni wakati gani sasa inasuniwa? Kusuniwa manake ni sunna. Sasa mtu asujudu sijida ya kusahau. Hapo tulipomaliza ni mata yajibu, wakati gani inawajibika. Kwa hiyo kwa matukio tuliyoyaeleza yakimkuta mtu ni wajib asujudu sijida ya kusahau. Lakini haya matukio tunayoyasoma hivi sasa ni sunna, ni vizuri usujudu sijida ya kusahau, si wajibu, lakini ni vizuri. Anasema yusannu sujudu sahwi, inasuniwa, inawekwa sunna ya kusujudu sijida ya kusahau idha ata biqaulin mashru'in, pindi huyu mwenye kuswali huyu atakapoleta kauli iliyowekewa sheria, kauli iliyofundishwa, kauli inayokubalika, fi ghairi mahalihi, lakini katika pahala sio pake, fi ghairi mahalihi, pasipokuwa pahala pake, sahwan, akafanya hivyo kwa kusahau. Kwa mfano kalqiraati fi ruku'i wasujudi, kwa mfano akisoma Qur'ani katika rukuu na katika sijida. Qur'ani pahala pake ni kwenye kisimamo, yeye akasahau kwenye sijida pale, akaanza kusoma qul huwallahu ahad Allahu samad, au akaanza kusoma alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim kwa kusahau.
Kisha akakumbuka ndo akaleta ile subhana rabbiyal a'la, lakini ndo tayari ishamtoka ile Qur'ani. Kalqiraati, kwa mfano kusoma Qur'ani, fi ruku'i wasujud, katika rukuu na sijida. Watashahudi, na kutoa tashahudi, fil qiyami, katika kisimamo. Watu wamesimama, yeye akaanza kusikilikana anasema attahiyatu lillahi wassalawat. Ewe, mbona tashahudi hapa? Hapa ni kwenye kisimamo. Kwa hivyo huyu mtu kasahau, lakini pamoja na kusahau huko, ma'al itiyani bilqawli almashru'i, pamoja na kuileta ile kauli iliyofundishwa fi dhalika almawdhi'i, katika eneo lile. Kwa hiyo ameleta ile kauli ya makosa, lakini hapo hapo akakumbuka akaleta ile kauli ambayo imefundishwa fi dhalika almawdhi'i, katika eneo lile. Kaan yaqraa fi ruku'i, kwa mfano akisoma Qur'ani katika rukuu. Kaan yaqraa fi ruku'i, kwa mfano akisoma Qur'ani katika rukuu, maa qawlihi, pamoja na kusema hivi, yani kasoma aya ya Qur'ani kisha hapo hapo pamoja na hiyo aya akasema kauli hii subhana rabbiyal azim. Na hii ndiyo kauli ambayo imefundishwa mashrua kuisema katika rukuu, subhana rabbiyal azim. Basi mtu huyu atatakiwa ni vizuri asujudu sijda ya kusahau, lihadithi nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa hadithi ya Mtume. Mtume kasema, idha nasiya ahadukum, pindi atakaposahau mmoja wenu, faliyasjud sajidataini, basi na asujudu sijida mbili. Kwa hivyo hadithi iko wazi, Mtume amependekeza mtu atakaposahau basi asujudu sijida mbili. Kwa hivyo huyu alipoyasema yale maneno si pahala pake kwa kusahau, hadithi hii itamkamata asujudu sijida mbili. Mwisho sasa anasema hivi, maudhi'uhu almas'alatu arrabi'a. Katika masala ya nne tutaona mambo mawili, maudhi'uhu wa sifatuhu, eneo lake. Ndio hiyo kesi tulioizungumza hapo sasa hivi, mtu atasujudu wapi, ndani ya swala au nje ya swala? Eneo lake, wa sifatuhu, na namna yake. Eneo lake ni wapi na namna yake ni vipi? Qala maudhi'uhu, kwanza tunaona eneo lake. Eneo lake ni lipi? La raiba, hakuna shaka, anna al-ahaditha, kwamba hizi hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, waradat fi maudhi'i sujudi sahwi, zimekuja katika kuonesha eneo la sijida ya kusahau, ala qismaini, zimekuja kwenye vigawanyo viwili. Hakuna shaka ya kwamba hadithi zimekuja kuonyesha fi maudhi'i, katika kuonyesha eneo sujudi sahwi, eneo la sijida ya kusahau, zimekuja ala qismaini, kwenye vifungu viwili. Qismun, kifungu kimojawapo, dalla ala mashru'iyatihi, kimejuilisha juu ya kufundishwa jambo hili, kuwekewa sheria jambo hili, kabla salami, kabla ya kutoa salamu. Ziko hadithi tumeziona zinajuilisha juu ya kuwekwa sheria ya kusujudu sijida za kusahau kabla ya kutoa salamu. Ziko hadithi hizo. Walqismu al-akhar, na kifungu chengine, dalla, kimejuilisha ala mashru'iyatihi, juu ya kuwekwa sheria hii ya jambo hili, baada salami, baada ya kutoa salamu. Tunaelewana vizuri? Walihadha qala ba'dhu ulamai, na kwa ajili hiyo ndio wakasema baadhi ya waulama, yani almuhaqiqin. Walihadha, na kwa ajili hiyo, qala ba'dhu almuhaqiqin, wamesema baadhi ya wenye kuhakikisha, yani maulama wenye kuyahakikisha mambo ya dini, mambo ya ibada. Wamesema baadhi yao, innal musalliya mukhayyarun, hakika huyu mwenye kuswali huyu amepewa khiari. Inshaa, ikiwa atataka, sajada qabla salami, atasujudu kabla ya kutoa salamu, au baadahu, au baada ya kutoa salamu. Wamesema hivyo baadhi ya wanavyuoni.
Innal musallia mukhayyarun, hakika mwenye kuswali amepewa khiari. Inshaa, ikiwa atataka, sajada qabla salami, atasujudu kabla salami, au ba'dahu, au baada yake. Lianna alahaditha, kwa sababu hizi hadithi waradat, zimekuja bikilal amraini, kwa mambo yote mawili. Lianna alahaditha, kwa sababu hizi hadithi waradat, zimekuja bikila alamraini, kwa yote mambo mawili. Falau sajada lilkulli, lau kama atasujudu kwa aina zote, kabla salami au baadahu, kabla salamu au baada yake, jaza, itajuzu. Falau sajada lilkulli, lau kama atasujudu kwa aina zote, kwa sampuli zote, kabla salamu au baada yake, jaza, itajuzu. Qala Az-Zuhri, amesema al-Imamu Az-Zuhri, kana akhiru al-amraini as-sujud qabla salam, ilikuwa la mwisho katika haya mawili, jambo la mwisho katika haya mawili ni kusujudu kabla salami. Yani kana kwamba mwanzoni Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akielekeza na akisujudu baada ya salamu mwanzoni, lakini mwishoni Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisujudu kabla ya kutoa salamu. Na mara nyingi wanaovyuoni wanazingatia ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuwa na jambo mwanzoni kisha akaliwacha akafanya kinyume chake, wanazingatia sana hilo, kana kwamba lile la mwanzo linafutwa kwa hili la pili, kana kwamba lile la mwanzo linafutwa na hili la pili, au hili la pili linakuja kubainisha jamani, na hivi pia inajuzu. Ni kweli mwanzoni tumefundishana kadhaa, lakini sio vile tu, na hivi pia inajuzu. Kwa hiyo kitendo cha Mtume kinapokuja katika sampuli kama hiyo kinaashiria moja katika hayo mawili. Ima kinaashiria kwamba lile la mwanzo limefutwa, sasa hivi tunafanya hili la pili, au kinaashiria kwamba lile la mwanzo lipo na hili la pili pia linakubalika. Kwa hakadha. Ndio maana akasema Imam Zuhri, kana akhiru al-amraini as-sujud qabla as-salam. Ilikuwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na as-salafu salih, masahaba, imethibiti na mapokezi ni mazuri kwamba la mwisho katika yale mawili ilikuwa ni kusujudu kabla ya kutoa salamu. Kwa hivyo itakuwa ina nguvu bila shaka kusujudu kabla ya salamu. Haya ni maelezo yaliyotolewa hapa kwenye hichi kitabu, lakini nimesema kwamba ni maelezo ya sawa, mwanafunzi akiyafanyia kazi, Muislamu akifanyia kazi ni sawa, kwa sababu yanatosha na yanakinaisha kwa upande fulani kwa hoja, sababu hadithi zimekuja kwa mfumo huu na zimekuja kwa mfumo huu. Kwa hivyo kana kwamba Muislamu amepewa khiari, lakini ukisoma vitabu vya hawa wanavyuoni wengine wanavyoeleza na uchambuzi wao, ikakinaika pia inakinaika kwamba mtu akikumbuka ndani ya swala insha Allah atasujudu ndani ya swala, na ikiwa yeye alikuwa shatoa salamu ndio akaja akakumbuka, kwa hiyo ikabidi tena arudi ajialipe kile alichokisahau, basi huyu itabidi asujudu nje ya swala, kwa sababu alikuwa tayari ashafanya nini, ashatoa salamu. Na hii itakuwa ndio kuzifanyia kazi hadithi zote za pande mbili. Ikitokezea hivi tunafanyia kazi hadithi za pande hii, na ikitokezea hivi tunafanyia kazi hadithi za pande hii. Wallahu a'lam. Mwishoni, ili tumalize huu mlango, sifatu sujudi sahwi ni namna ya hiyo sijida ya kusahau, sifa yake, namna yake. Anasema sajidatani kasujudi salati, ni sijida mbili kama vile sijida ya swala, ni sijida mbili kama vile sijida ya swala. Yukabbiru fi kulli sajidatin, atasema takbira. Yukabbiru, atasema takbira, fi kulli sajida, katika kila sijida. Lisujudi, wakati anapokwenda kwenye kusujudu. Walirraf'i minhu, na wakati wa kunyanyuka kutoka katika ile sijida, lazima anatakiwa aseme Allahu akbar. Lisujudi, wakati wa kwenda kwenye sijida. Walirraf'i minhu, na kwa wakati wa kuondoka katika ile sijida. Thumma yusallim, kisha anatoa salamu.
Wadhahaba ba'dhuhum, na wamekwenda baadhi ya wanavyuoni, ila annahu, ya kwamba yatashahadu, atatoa tena tashahudi, idha sajada lisahwi ba'da salami, atakaposujudu hiyo sijida ya kusahau baada ya kutoa salamu. Yani alikuwa na swali akatoa, amesahau ndani ya swala, akatoa salamu ile ya kawaida, assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah. Na yeye msimamo wake anataka kusujudu ile sijida ya kusahau nje ya swala. Kweli akasujudu zile sijida mbili za kusahau. Alipozisujudu zile sijida mbili za kusahau, kuna baadhi ya wanavyuoni wanamwambia, madhali umesujudu nje ya swala, itakubidi utoe tena tashahudi mpaka mwisho. Kwa nini? Asema liwurudi dhalika ani nabii, kwa kupokelewa hilo, wurudi kuja, yani limekuja jambo hilo, liwurudi dhalika, kwa kule kuja jambo hilo au kupokelewa jambo hilo, ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallama, fi thalathati ahaditha, katika hadithi tatu, hasanatin bimajmu'iha hadithi hizo zinakuwa daraja yake ni hasana, daraja yake ni nzuri, inafaa kutolewa hoja, lakini bimajmuiha, kwa ujumla wake, zikikusanywa kwa pamoja zinaweza kutolewa hoja. Ama kila moja kwa peke yake hazina nguvu ya kuweza kutolea hoja. Yale mategemezi yake, hadithi, mapokezi yake, namna ilivyopokelewa, kila moja ikitegemewa kivyake haina nguvu kuweza kutolea hoja, lakini kwa zote tatu bimajmuiha, kwa ujumla wake, zina nguvu ya kutolea hoja, inafikia daraja yake na kwa hasan. Nayo ni mambo ya kitaalamu kidogo, kama qala al-Hafidh Ibn Hajar, kama alivyosema al-Hafidh Ibn Hajar. Na hii masala ni masala ina khilafu baina wanavyuoni, lakini si lazima mtu akisujudu nje ya swala alete ile tashahudi, si lazima. Kuna grupu kubwa la wanavyuoni limeeleza kwamba hilo jambo si lazima, anaweza akasujudu sijida zake mbili kisha akatoa salamu na ikawa hailazimiki tena yeye kutoa tashahudi kwa mara nyingine tena. Natumai masala itakuwa imeeleweka. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam, walhamdulillahi rabbil alamin. Naam, Ramadhan.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi mwalimu, nina swali langu hapa kidogo.
Naam.
Kuna siku fulani niliswali msikiti fulani huku, katika kuswali imamu akaswalisha. Sasa imamu sijui ana itikadi vipi, imamu akasahau kutoa kusoma kunuti katika swala ya alfajiri. Sasa katika tashahudi imamu akaja akaleta sijda tusahawi. Sasa huku sisi maamuma huku kuna baadhi yao walifuata, kuna baadhi yao hatukumfuata. Sasa vipi sisi tuliokuwa hatujamfuata hukumu yetu?
Mna makosa nyinyi, kwa sababu kama nyinyi mtakuwa mna makosa tu.
Na makosa.
Imamu mlitakiwa mumfuate, kwa sababu katika madhehebu, miongoni mwa madhehebu za Kishafii, wako wanaona kwamba mtu akisahau kunuti katika swala alfajiri ataleta sijida ya kusahau, ingawa si sawa hilo jambo si sawa, kwa sababu kunuti katika swala alfajiri haimo, haikuthibiti kwa hadithi sahihi, haimo. Kwa hivyo, lakini ndo ni sehemu katika madhhab, wapo waliotegemea katika wanavyuoni hadithi dhaifu zinazoonesha kukunuti katika swala ya alfajiri. Kwa hivyo ikitokezea wewe umeswali katika swala ile na imamu akasahau ile kunuti, ni lazima umfuate imamu. Inama ju'ila al-imamu liyutamma bihi, hakika amewekwa imamu ili afuatwe. Kwa hivyo kama imamu amesujudu sijida ya kusahau, na wewe ulitakiwa umfuate, usimkhalifu imamu, kwa sababu lile tukio limetokezea na wewe umo ndani ya swala ile ile. Kwa hivyo ambao hawakusujudu walifanya makosa katika swala hiyo. Usahihi ilikuwa wamfuate imamu yule, kwa Sababu wao washajikubalisha kuswali katika msikiti ule nyuma ya imamu ambaye wanajua huyu imamu ana kunuti.
Na jengine vile akitoa kunuti, kuna baadhi ya watu wengine wanakuwa hawainui mikono, yeye anainua.
Naam.
Vipi kuhusu hawa?
Kuinua mikono na kutokuinua mikono si jambo la lazima, ingawa ni vizuri wakati wa dua. Katika adabu za dua ni kuinua mikono muombaji na muitikiaji, isipokuwa katika khutba ya Ijumaa khatibu anatakiwa anyoshe kidole kwa mkono wake wa kulia, na wale wanaosikiliza khutba wanatakiwa waitikie amin bila ya kuinua mikono. Hilo ni eneo maalum. Kadhalika kuna kesi kwenye baada ya swala ya faradhi kuinua mikono, baada ya swala ya faradhi kuinua mikono kuomba dua. Hiyo kesi nyingine ipo pia katika vitabu wanavyoni kwamba haitakiwi. Lakini all in all kwamba miongoni mwa adabu za kuomba dua ni kuinua mikono, isipokuwa katika maeneo kama hayo ambayo nani huyo? Isipokuwa katika maeneo kama hayo ambayo, hebu kuna mtu haya, isipokuwa maeneo kama hayo ambayo yametajwa katika vitabu, unatakiwa usiinue mikono. Kwa hivyo wakati umeswali nyuma ya imamu anaye kunuti, itabidi ukunuti naye pale. Kwa hiyo ni kauli ya wanavyuoni, hata wale wanaopinga masala ya kunuti wanakuambia itabidi ukunuti naye, isipokuwa kipote fulani cha wanaovyuoni wale ambao wanaopinga ile kunuti kuwepo katika swala, wanasema hapana, wewe usikunuti naye, bali wewe lete zile adhkar zinazosemwa wakati ule wa i'tidali. Mwacha kunuti mpaka malize, wewe lete adhkar. Kwa mfano ukiinuka pale subhana samia Allahu liman hamida rabbana lakal hamd, we endelea na adhkar za pale, hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi mil'a as-samawati wa mil'a al-ard wa mil'a ma bainahuma wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'd ahla ath-thana'i wal majd ahaqqu ma qala al-'abd wa kulluna laka 'abd Allahumma la mani'a lima a'tayta wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jaddi minka al-jaddu. Maneno kama hayo marefu unakwenda nayo kiasi cha wao kumaliza ile kunuti yao. Wako baadhi ya wanavyuoni walisema hivyo, na wako waliosema hapana, wewe refusha rukuu. Wao si washainuka wanakunuti pale, wewe unarefusha ile rukuu yako wewe mpaka unawasikia wanamaliza tena, na wewe unainuka unakwenda kuungana nao. Yote hayo yamesemwa, ingawa si mambo mazuri ya kufanyika katika swala. Usirefushe rukuu kwa ajili ya kumkhalifu imamu kwenye jambo la kunuti. Madhali imamu kashakuamrisha uinuke, samia Allahu liman hamida, na wewe inuka kwa rabbana lakal hamdu. Sasa hapo ni moja katika mawili. Hizo ndo kauli ambazo zina angalau. Ya kwanza ni uitikie pamoja na imamu ile dua. Madhali unajua kwamba hapa pana kunutiwa na wewe ukaingia msikitini, mfuate imamu kwenye kukunuti. Sasa utaitikia ile dua amin kwa kuinua mikono au kutokuinua mikono, hiyo si lazima. Ni adabu tu katika adabu za kuitikia dua kuinua mikono. Lakini wewe ukisema mimi nainua siinui mikono lakini naitikia amin kwa sababu ndio lazima nimfuate imamu, pia angalau. Lakini ukiinua mikono ni vizuri. Jambo la pili, imma ufanye hivyo au usimame pamoja na imamu, lakini wao wanaendelea na kunuti yao, wewe unarefusha zile adhkari zako za baada ya rukuu pale kwenye itidali, kwa kiasi ambacho wakimaliza ile kunuti yao na wewe umemaliza ile dhikri inayosemwa pale kwenye itidali. Kwa hivyo itakuwa hujamkhalifu imamu kwenye nguzo ya swala. Imamu kasimama kutoka kwenye rukuu na wewe umesimama kutoka kwenye, kwa hiyo wewe na imamu mko sambamba kwenye nguzo ya swala. Imamu na maamuma kupishana kwenye maneno, na hususan maneno yenyewe si nguzo, si chochote katika swala, kunuti haimo.
Basi hata hao wanaoitakidi itakidi ni sunna, pamoja na kwamba wengine wanatilia mkazo zaidi ni sunnatun muakkada, lakini ala kulli hal haimo katika swala. Sasa wewe waitakidi pia hivyo haimo katika swala, basi ukaona kwamba mimi sitaki kushiriki katika hili, baadhi wanavyoona kwamba refusha ile dua pale. Kwa hiyo kiasi cha wao kumaliza na wewe utakuwa ushamaliza ile dua, huja mkhalifu imamu katika nguzo, utakuwa uko sambamba na imamu katika nguzo ya kisimamo, wakienda kwenye kusujudu na wewe unakuwa uko nao sambamba katika kusujudu. Kwa hivyo ni sawa na kutofautiana huku kunaweza kukalingana na imam ambaye anaswali kwa kufunga mikono na maamuma ikawa anaswali hafungi mikono, labda ibadhi anaswali hafungi mikono. Sasa huyo haambiwi wewe unamkhalifu imamu, au imamu hafungi mikono maamuma anafunga mkono, huyo haambiwi wewe umemkhalifu imamu unapata madhambi. Hapana, haambiwi hivyo. Yeye huyo amekwisha kuwafikiana na imamu katika jambo la lazima ambalo ni jambo la kusimama katika swala, ile nguzo ya kisimamo. Mikono kuifunga kifuani na kuto kuifunga kifuani si nguzo katika swala, si jambo la lazima. Kwa hiyo kumkhalifu imamu kwenye lile hakudhuru chochote, ingawa kwa sababu imethibiti kufunga mikono ni sunna, tutasema sisi ambao tunafunga mikono, yule ambaye hafungi mkono amepitwa na ile sunna na thawabu amepitwa. Kwa wale ambao wanaona kwamba kufunga mikono ni sunna na ndivyo ilivyo. Kwa hivyo basi itakuwa yule amepitwa kwa thawabu tu, lakini swala yake haijabatilika kwamba eti amemkhalifu imamu kwa sababu hakufunga nini? Hakufunga mikono. Kwa sababu kwenye msimamo wake yeye halimo lile jambo kimadhehebu. Hiyo ni madhehebu sasa. Kimadhehebu yangu mikono haifungwi. Kwa hivyo madhali yeye amewafikiana na imamu katika jambo la lazima kwenye swala, kutofautiana naye kwenye hili jambo ambalo halina ulazima kwenye swala, bali kwenye madhehebu yake halipo, hiyo haidhuru kitu katika swala yake. Hivyo hivyo mtu kukhalifiana na imamu kwenye kuitikia kunuti, kwa sababu si jambo la lazima katika swala, bali yeye kwenye msimamo wake halipo, na ndio ukweli, hili jambo halipo, basi halidhuru kitu katika swala ikiwa ataendelea kuleta adhkari zake pale za baada ya rukuu, kisha baadaye wakimaliza watasujudu pamoja, na inshallah swala zao wote zitakuwa ziko sahihi. Umeelewa na sio?
Ndio, nilikuwa nataka unisaidie kitu kimoja tu mwalimu samani, lakini hapa katika kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapa baadhi ya watu wa bid'a wakisema wakishaanza kuswali wasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima.
Naam.
Wao utawasikia anasema Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Vipi kumswalia hivyo mtume inatakiwa au tunatakiwa kumswalia vipi?
Inatakiwa, mtu anaweza kusema sayyidina, lakini ni nje ya swala. Ndani ya swala mtu hatakiwi kusema hivyo. Ndani ya swala mtu anatakiwa aseme vile vile ambavyo imepokelewa. Lakini nje ya swala kuna mzozo mkubwa, wanavyuoni wameandika vitabu kabisa kuhusiana na kesi hiyo tu, kuitia Sayyidina Muhammad katika as-salatu al-Ibrahimia. Lakini kwa uchache ni kusema kwamba mtu anaweza kusema Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad nje ya swala. Ndani ya swala aseme vile vile zilivyopokelewa, usitie Sayyidina. Naam.
Asante sana, jazakallahu khaira.
Naktafi bihadha alqadr, tutosheke na hapo inshallah. Kesho tutakuja kuendelea na darsa. Wa akhiru da'wana anil hamdu lillahi rabbil alamin.